Sasa tukiingia katika sehemu ya uchambuzi wa magazeti ni kwamba tuna gazeti moja tu la michezo na haya mengine yakiwa ni manne ya habari za kitaifa na kimataifa. Tukianza kama kawaida na gazeti la michezo, tuna Mwanaspoti hapa ambapo habari kuu ni hakuna cha Baghdad wala Mkamerun, mtapigwa tu. Habari nyingine iliyopo hapa ni Mkude afichua Yanga itakavyoibeba Simba. Hall asema nipeni Azam yangu. Tukiangalia pia kuna habari kuhusu mechi za Ulaya ambapo ni Man City versus West Ham siku ya Jumapili Aprili 19 saa 9:30 mchana. Hii ni katika Barclays Premier League. Haina jinsi Man City kupiga bei mastaa. Mata awatishia Chelsea kiaina. Tunakwenda katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo katika ukurasa wa pili na tatu ni habari picha ambayo imetamba katika kurasa hizi mbili, ikiwa ni wachezaji wa Mbeya City wakiwa mazoezini jana Alhamis kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya kujiandaa na mechi dhidi ya Simba ya kesho siku ya Jumamosi uwanjani hapo. Tukiwa katika ukurasa wa pili, ndio hivyo tena, hakuna cha Baghdad wala Mkamerun, mtapigwa tu. Hii ni sikia kwanza hii. Etoile du Sahel ya Tunisia na Juventus ya Italia ndio klabu mbili pekee duniani ambazo zimeshinda mashindano yote makubwa ya ngazi za klabu yanayosimamiwa na mashirikisho ya mabara yao. Naona ni habari ndefu, ukitaka jipatie mwenyewe kopi ya Mwanaspoti na bila shaka utaweza kuifaidi. Katika ukurasa huo huo, dakika 270 kupeleka ubingwa Jangwani. Ni Yanga inahitaji kupata matokeo katika mechi tatu mfululizo za ligi kuu bara kwa sasa ili kujiangazia ubingwa wake au kujitangazia ubingwa wake wa 25 wa ligi hiyo maarufu kama Vodacom Premier League ya hapa nchini. Yanga watufunge hata na Simba, hii ndio swali kubwa hapa. Kipigo ambacho Mbeya City wakikipata mbele ya Yanga kimewatia hasira na sasa wamesisitiza kwamba hawawezi kukubali fedheha nyingine kwa Simba kesho siku ya Jumamosi. Hall anasema hebu nipatieni hiyo Azam yangu. Ni kocha Mwingereza Stuart Hall amesema endapo mabosi wa Azam wangemuomba abebe mikoba ya aliyekuwa Joseph Omog ili kuisaidia timu hiyo kutetea taji lake, angekubali kutokana na mapenzi makubwa alionayo kwa timu hiyo. Lakini hata sasa hawajachelewa, kwani wanaweza kufanya hivyo wakimtafuta. Striker anasema kweli chipukizi ndiyo mpango mzima. Tukiingia katika dakika 90, Mkude afichua salama ya Simba na Busungu wasema Wawa anastahili kula hela na Mganda akabidhiwa Yanga Tunisia. Tukienda katika ukurasa wa 4, hapa ni msimamo ulivyo katika ligi, na habari nyingine ni kwamba katika ukurasa wa 5, hii ni Azam? Hapana, kuna shida. Ukitaka kuipata habari hii kwa undani wake zaidi, jipatie Mwanaspoti. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu hapa ni balaa watatu tu, Man United haikamatiki kabisa. Tunamaliza uchambuzi wa gazeti hili moja la michezo tulilokuwa nalo, na sasa tunaingia katika gazeti la Jambo Leo ambapo habari kuu hapa ni hujuma nzito, bilioni 230 zatumika kununua mabehewa mabovu 270. Vigogo watano wasimamishwa kazi, uchunguzi waanza. Yalilipiwa kwa 100% kinyume cha mkataba wake. Mahakama yampa siku 7 Makonda kuwasilisha utetezi, na IGP Mangu asema viongozi wa Kiislamu Wakutana. IGP Mangu, viongozi wa Kiislamu wakutana, waazimia mambo muhimu kuwakabili wahalifu. Ni baada ya silaha za mlipuko kukamatwa msikitini. Zitto Sita hapatoshi na Kipande ang'olewa rasmi bandarini. Kuingia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo Leo ni mahakama yampa siku 7 Makonda kuwasilisha utetezi, na Tusime yazidi kung'ara kielimu. Tanzania Malawi kuboresha ushirikiano wa kibiashara, na wasomi wasema bora VETA kuliko chuo kikuu. Tukienda katika ukurasa wa tatu, Gwajima aendelea kugomea jeshi la polisi, na mtoza ushuru da kortini kisa vipande 18 vya pembe za ndovu. TRA ya uelezea mfumo mpya wa uondoshaji mizigo, na wahariri wa mshauri Kikwete achelewe kusaini mswada. Tukienda katika ukurasa wa 4 ni habari ambayo iliyopo katika ukurasa wa kwanza ambapo ni hujuma nzito. Vigogo watema cheche Benki ya Dunia, na Kipande ang'olewa rasmi bandarini. Waziri wa uchukuzi Samuel Sitta amemtimua kazi rasmi mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Mhandisi Madeni Kipande na kumteua Awadhi Masawe kukaimu nafasi hiyo. IGP Mangu na viongozi wa Kiislamu wakutana, na Zitto Sita hapatoshi. Ni waziri wa uchukuzi Samuel Sitta amesema hakuna ufisadi wowote kuhusu mradi wa ujenzi wa bandari ya Mwambani mkoani Tanga kama ilivyoelezwa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Katika ukurasa wa 5, ujenzi barabara ya Dodoma Babati kukamilika mwakani. Na polisi Lindi kuendesha mafunzo ya udereva. Mwandishi atangaza kuwania udiwani Igoma, na zao la muhogo laanza kuzinufaisha kaya 500. Katika ukurasa wa mwisho ikiwa ni habari za michezo, Yanga Sahel live kwa shilingi 5,000. Bayern PSG zajiweka pabaya UEFA, na Simba yavamia kambi ya Yanga. Che Mudugwao afariki kuzikwa leo Dar es Salaam. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa 23 wa Jambo Leo.